ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Utukufu mnaong'ang'ania kuipa Israeli, basi utukufu huo wanajipa wao wenyewe wa Israeli, lakini sio Mungu. Sasa wewe utashangaa huku umeng'ang'ania Israeli takatifu. Ni nani kasema hayo maneno? Si wao wenyewe? Ni mchungaji Mgogo. Kwa hiyo niligusa kidogo ile jambo la Palestine, naona limekuwa kimya. Ukimya huu, ndugu zangu Waislamu, msione ukimya wa bure. Wallahi Mungu hawezi kukupa nguvu alafu zile nguvu unazitumia kinyume na maadili, Mungu hawezi kukustamili. Yaani hii ndio Waislamu tujifunze sana, kwa tunasimamia ukweli. Jifunzeni sana katika vita hii baina ya Hizbullah na baina ya Mayahudi. Mwanzo kuna shekhe mmoja aliwahi kuzungumza, akazungumza kama vile kuwaponda wale Hizbullah. Unajua sisi wengi watu wa dini tumeishi kwa mawaidha ya kujipendekeza pendekeza, ili mtu azungumze aonekane ana akili nyingi, ni mtu, kumbe sivyo. Ufike sehemu useme kweli. Swala la Palestina na Waisraeli ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo dunia inajua Palestina wanaonewa, walimwengu wanajua Mayahudi ni Mazayuni, na Mungu aliyowaumba Mayahudi amesema ni watu wenye laana waliokadhibisha mitume. Yahudi walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwekea sumu kwenye nyama ya mbuzi. Sasa hawa watu utatuambia nini sisi? Utatuambia nini kuhusu Mayahudi hawa? Tizama, tunaendelea, tizama Mayahudi walivyo. Wao fikira yao yote walijua kwamba katika vita hii wataifuta tu ile Gaza, lakini wallahi kuonesha Mungu mpa nguvu amtakaye. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha wewe unakwenda kudhulumu watu halafu uendelee kusimamia ile dhuluma. Mungu hawezi kukuacha brother. Na hii ubinadamu tujifunze sana. Nyuma ya Myahudi yuko Marekani, ni taifa kubwa. Yuko Mwingereza, taifa kubwa. Yuko Mjerumani, taifa kubwa. Sijui wako mataifa makubwa duniani wanasupport Hizbullah. Ukiwafanyia sensa ya kuhesabu hata milioni 1 hawafiki, hata 10,000 wanasema 20 hawafiki. Ni kakundi ka watu wachache, lakini mpaka leo hii inasemekana kwa taarifa za haraka haraka, makomando wa Kiisraeli wakiwa kwenye vyombo vya kijeshi vya kivita wanateketea kila siku, kila siku wanateketea, na Hamas wanaendelea kuwepo. Ile ni haki yao Waislamu, ni haki yao. Hawa watu tuombee dua, ni haki yao kwa kule nchini kwao, ni haki yao, kwa sababu ile ni dhuluma wanafanyiwa. Naogopeni sana mtu anayedhulumiwa. Msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Kwa Mungu yuko pamoja na wale wanaodhulumiwa. Ni lazima saidianeni mambo yenu kwa subira na sala. Wale watu wamesubiri sana, wameonyesha uungwana wa hali ya juu sana. Hata ingelikuwa ni wewe usingelikubali jambo hili. Kwa hiyo nafikiri kwa wale waliokuwa wakishangilia kwamba oh, watapigwa, oh, Hizbullah sasa mmesababisha matatizo, nyie mlienda kuwataki. Kuwataki kule ni kwa sababu wamefanyiwa madhila miaka yote, ndio maana walikwenda kuwataki Mayahudi. Kwani wangekuwa wafanyiwi madhila siku zote, kwa nini wakwenda kuwataki nchi nyingine? Wameenda kuwataki Mayahudi tu. Kwa sababu gani? Ile counter attack ilikuwa ni kwao na wao kulipa visasi wale wa Palestina. Na wao jambo la pili ilikuwa ni kujaribu kuwashambulia ili kuwatoa wale wafungwa wa Kipalestina wako Israeli, wamejaa chungu mzima magerezani kote, wanateswa usiku na mchana. Hivi hata ingelikuwa ni wewe, ingelikuwa ni yule, angekubali? Hebu tuzungumze tu ukweli hapa. Wa South Africa hapo walikubali kufa. Walikubali kufa kupigania nchi yao, kina Mandela wakakaa jela kwa sababu ya kutaka nchi yao, uhuru wao. Sasa kama wao walitaka nchi yao, itakuwa wale wenzetu? Acha hapo, hapa Kenya mpaka waliunda chombo kinaitwa Mau Mau ili kutaka uhuru wao wa Kenya wajitawale, wajiendeshe, na damu ikamwagika. Acha hapo, Frelimo kusini mwa Afrika hapa Mozambique, SWAPO, vyama vyote vilikuwa vya ukombozi vya kupigania haki zao. Kwa nini Palestine haipewi haki yake? Kwa nini Palestine haipewi? Au kwa sababu ni Waarabu ni Waislamu? Kwa nini hawapewi hawa? Mbona sisi tumejitawala? Mbona wale wamejitawala? Kwa nini Palestine isipewi? Sasa watu kama hao wanaojitetea, mtu anasimama tu from nowhere anasema kwamba hao wako hivi na hivi. Hapana, viongozi wa dini ya Kiislamu tufike sehemu tusimame, tuwe wa kweli. Tuna tabia mbovu ya kuwa tunaumauma maneno. Kuna vitu vingine lazima viseme ukweli. Kuzungumza haya haina maana kwamba wewe utakuwa ni gaidi, wala hii vita haingiliani na mambo ya ugaidi. Hawa ni watu kama watu, kama tulivyowahifadhi sisi Tanzania hapa, sisi tuliosababisha uhuru wa kusini mwa Afrika, watu wa Mozambique, watu wa Angola, watu wa Botswana, no Zimbabwe, sio Botswana, Zimbabwe, Mozambique, South Africa. Sisi si ndio tumewaweka hapa kwa ajili ya kupigania uhuru wa Afrika? Na Mwalimu akasema hatutokuwa huru bila Waafrika wenzetu kuwa huru. Mbona sisi tuliyafanya hayo? Ila mtu akiwasapoti wale wa Palestine anaonekana wewe ni terrorist kwa amri ya mabeberu ya Mazayuni. Tumuogope Mungu. Na wallahi kuna baadhi ya watu watadhalilika kwa vita hii ya Palestine. Kuna watu watadhalilika. Tawala za nchi za Kiarabu, mwogopeni Mungu. Watawala wa nchi za Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu. Na kwa nini zilaumiwe tawala za nchi za Kiarabu? Watu tukisema kwani kila kitu Arabu? Sisi Waafrika tulisacrifice maisha yetu kwa ajili ya kuwapigania Waafrika wenzetu. Kwani uongo? Tumeisaidia South Africa, ni nchi yenye uchumi mkubwa duniani. Tumeisaidia Mozambique, tumeisaidia Angola, tumeisaidia Zimbabwe, tumezisaidia zote, tumeisaidia Namibia. Hizi nchi zote tumezisaidia sisi wa Tanzania chini ya bendera ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kwa nini nyinyi Waarabu mnashindwa kuwasaidia wa Palestine? Na nyinyi ni Waislamu na wale ni Waislamu wenzenu. Lakini sisi hawa hatukuwasaidia kwa ajili ya Ukristo au Uislamu, tuliwasaidia kwa sababu ya heshima ya Uafrika, uzalendo wa Mwalimu. Acheni wale wanaokufa. Mungu anasema msiwaite wanaokufa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kutetea haki yao kwamba wamekufa. Mungu anasema hao wako hai mbele ya Mungu. Kwa hiyo wale watu wakati wa Gaza wote na wale watoto wasiokuwa na hatia, kwa akili za kibinadamu, kwa macho haya utaona umewakomoa, umewaua. Lakini wallahi kama mngefukua makaburi yao mkaona wanavyoishi mle ndani ya makaburi, kama mngeangalia barzakh, roho zao zilipohifadhiwa wale watu, kwa kweli mngewatamani. Hata roho zao wakati wa kutoka katika napigwa mabuyu yale hawakuumia, hawakusikia maumivu. Ni bardan wa salama, wako katika hali ya amani kabisa. Wale watoto wote wa Kifalestini waliokufa pale mashuhada, wale saizi wanakula kuku peponi. Kazi iko kwako wewe na mimi. Sisemi maneno haya nikwambie eti wewe ukapige bomu sehemu au Tanzania hatuna sisi hayo mambo, hatujafikia wala kuna tunapigana naye sisi. Tuko huru, popote mtu unakwenda unatangaza dini yako, unafanya ibada zako. Sasa uingie Tanzania kusema tunashambulia nini au kwamba tunapigana sijui na Wakristo. Sisi hatuna ugomvi na Wakristo nchi, wala tuna ugomvi na serikali nchi, wala tuna ugomvi na wowote. Wewe kama umeshindwa kutangaza dini yako ni kwa unafiki wako tu. Lakini tufike sehemu tu wa kweli, Tanzania hatuna vikwazo vya kidini, wala mtu atakayenyoosha mkono kwenda kumzuru Muislamu wenzake au asiyekuwa Muislamu kwa kisingizio cha dini, huo ni udhalimu wako wewe, na utakwenda ukakione kilichomtoa kanga manyoya shingo. Lakini Palestine, Gaza, Hamasi wameshinda. Yaani ni sawa na mimi Mwaipopo tupigane na Mwakinyo hapa Tanzania. Mimi Mwaipopo nipigane na Mwakinyo, tena tupigane mapambano pambano la raundi 10 au raundi 7 mpaka tunafikia raundi ya mwisho, Mwakinyo hajanitoa damu, yeye anatoka damu na mimi natoka damu. Sasa utasema nani kashinda hapo? Na mimi sina mazoezi, niwe mtu mmoja mnyonge tu, yeye ni heavyweight. Nani atakuwa yuko safi? Au mimi leo nipigane na Tyson, au Mwakinyo apigane na Tyson, Ni wazi kwamba Tyson atakuwa amedhalilika. Kwa hiyo ni wazi Israeli imedhalilika. Israeli imedhalilika. Israeli imedhalilika. Lazima tuseme ukweli. Imedhalilika. Kwa hiyo vibaraka wote wamedhalilika. Na Mwenyezi Mungu atazidi kuwapa nguvu insha Allah. Insha Allah Mungu atawapa nguvu. Wallahi Mungu atawapa nguvu. Na haki itaonekana pale watu wameteswa. Na kumalizia ni kwamba ndugu zangu, watu wana maradhi mengi ya kishetani. Nisikilize, acha kukata tamaa. Kuna watu uchawi au shetani ameshawaharibia nyota. Nyota yako imeharibiwa kabisa kabisa. Kuna watu wanashindwa hata kufanya tendo la ndoa. Sasa hebu nisikilize vizuri sana. Mpya ambayo imejaribiwa ni dawa nzuri nzuri nzuri. Dawa nzuri nzuri nzuri. Wallahi nakuapia na Mungu ni shahidi. Hii dawa lakini ni gharama. Unajua kuna watu wakisikia dawa za kisuna au za tunatangaza humu, anafikiri akikupa 10,000 basi utampa dawa. Mimi sina dawa za 10,000. Nenda kachukua kwa vumbi la landa utaambiwa dawa. Sisemi kwa kufanya istizaa, lakini nakwambia true story, niko serious brother. Hii dawa ni hatari sana hii. Huu ni unga wake. Nimeiweka kwenye package nzuri sana sana. Huu ni unga. Ninakutengenezea vizuri huu unga, ni virutubisho vya hatari sana. Ninakupatia tena sio tamu ya baridi kama vile unavyokunywa kahawa au chai. Unakula leo, unakaa siku tatu, unakula tena, kama utaitumia kama ninavyokuelekeza na kwa pia kwa dini ya Mwenyezi Mungu, utarudi kama kijana wa miaka 18. Uwe na sukari, uwe na pressure, hii inakwenda kusafisha mwili wote na uharishi, inakwenda kupanga mwili, kwa sababu watu wanashindwa kufanya tendo la ndoa kutokana na maradhi yafuatayo. Kwanza, jambo la kwanza, mishipa yako inakuwa imeziba kwa wale watu wenye cholesterol, pressure, sukari, vidonda vya tumbo. Haya ni maradhi yasiyoambukiza. Tezi dume, haya yote ni maradhi. Sasa nitakapokupa hii dawa inakwenda kusafisha mwili wako, kuupanga na unakuwa safi. Yaani ni tatizo ambalo halitojirudia tena kama utaitumia nitakavyokuelekeza. Yaani utajikuta mwili wako umekaa vizuri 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 vizuri, na kwa kweli utashangaa miaka yote nilikuwa wapi. Kwa hiyo mkombozi wa masuala hayo yamekwisha. Ziko dawa za hospitali, vidonge watu wanatumia, zinaitwa Viagra. Sasa zile brother, ukitumia kwa muda mrefu zinakumaliza kabisa, na ukitumia kwa muda mrefu inaweza kukuletea hata nini, ile pressure, kwa sababu inaenda kusukuma damu kwa nguvu. Na ndio maana ukizitumia zile unasikia kama macho yanakuwa mazito, kichwa kinakuwa kinauma. Ina maana ni dawa inayotumia nguvu, na ile sio dawa, ile ni msaada kama vile unavyokunywa Panadol. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi popote ulipo, uwe Ulaya uwe wapi, na kwa pia kwa dini ya Mungu, kama nitakutumia hii dawa ukaitumia kwa mfululizo kwa muda wa miezi 3, na nakuomba tu nisikilize kwa makini, sio chungu. Unarudi nyumbani unakunywa taratibu, una relax tu, alafu unapumzika siku mbili, ya tatu unakula, yani taratibu, mdogo mdogo. Kwa kweli utaenjoy, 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 utaenjoy na utakuja kunipa zawadi tu. Kwa hiyo neema hii isikupite ndugu yangu, popote ulipo, ukiwa nje takutumia kwa DHL, na hasa watu mnaokaa nje, watu mnaokaa nje kama Arabuni, Omani, Saudi Arabia, Kuwait, Katari, Jordan na nchi za Ulaya mpaka Marekani, hamna pure foods. Chakula chenu ni mawali haya, mafuta chungu mzima, vitu vitamu ambavyo havina virutubisho vya aina yoyote, ni lishe tu, ni chakula tu, mradi mtu unashiba. Na ndio maana utakuta watu wengi walioko huko maradhi mengi yanayosumbua ni pressure, kansa, figo, upungufu wa nguvu za bwana mkubwa, maradhi yasiyoambukizwa, kwa sababu vyakula mnavyokula sivyo. Sasa nikikupa hii na kuna nyingine naweza nikakuongezea, baba, Ukweli utarudi kama mtoto wa miaka 18 au miaka 20. Utaenjoy sana. Utaenjoy sana jamani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila ugonjwa una dawa, ila kinachotakiwa hiyo dawa unaijua, ndicho kinachotakiwa. Tusiachukue maneno ya mtume haya kwa kuhadaa watu. Hiyo dawa unaijua. Na wale wenzangu na mimi ambao nyota zao zimeshaharibiwa, mtu anabaki historia tu, mimi mwanzo nilikuwa vizuri sana. Ulikuwa sasa vipi, mbona uko vizuri? Hii hapa mafuta haya nitakusaidia vizuri sana. Watu wenye matatizo ya mashetani, majini mahaba, anashindwa kulala mtu usiku, kuota mandoto ya kutisha, mtoto wa kike kupata period isiyokoma au kutokupata kabisa period, kusikia mwili kuwa unauma sana, maumivu makali ya kiuno, kichwa kuwa kinauma, miguu kufa ganzi, nitakusaidia. Kuwa na mikosi hapa na pale, kila unachotaka kwenda kukifanya hakiendi, kila unalotaka kulifanya haliendi, kila unataka kuliendea haliendi. Hebu jaribu kutupigia simu, kwa uwezo wa Mungu tutakusaidia. Namba yetu ya simu hiyo hapo, popote ulipo sisi tupo inshallah biidhnillah. Na tunakutumia kwa DHL popote duniani. Ukiwa kwa Tanzania tu tunakutumia kwenye mabasi. Kwa kweli utaenjoy. Mimi nataka nikumalizie tatizo, sio ubaki na tatizo, nikumalizie tatizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Niwashukuru wote watazamaji, inshallah mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Inshallah niwashukuru biidhnillah. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.